Hii ni zaidi ya siku ya nne tangu mtoto wa Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna kuwepo Tanzania, na kuanzia mtoto huyu aje Tanzania kuna vitu vingi sana ambavyo tumekuwa tukisikia na tumekuwa tukiviona. Lakini kuna jambo zuri sana ambalo limetokea kuhusiana na mama mzazi wa Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Unajua wawili hawa mwanzoni kabisa walipoanza mahusiano ya mtu na mkwe wake walikuwa ni marafiki sana. Kama unakumbuka vizuri, mwaka 2018, 2019 Tanasha Donna pamoja na mama mzazi wa Diamond Platnumz walifanya birthday siku moja, na birthday yao ilifanyika pale Mlimani City. Ilikuwa ni jambo zuri sana kwa sababu ilionyesha ni namna gani kwamba Tanasha Donna anaweza kuwa rafiki na mkwe wake, lakini pia ikaonyesha ni namna gani ambavyo mama Diamond Platnumz amemkubali Tanasha Donna kwa mikono miwili. Hili ni jambo ambalo lilifurahisha sana Watanzania, lakini kwa bahati mbaya sana baadaye ikaonekana kama Tanasha pamoja na mama mzazi wa Diamond Platnumz kuna ugomvi kati yao, na huenda katika interview kuna maneno mbalimbali ambayo Tanasha Donna alifunguka kwamba huenda mama Diamond Platnumz alikuwa ndio chanzo kilichopelekea Tanasha pamoja na Diamond Platnumz waachane. Lakini hizi stories zilikuwa hazina uhakika sana, japokuwa Tanasha alisema kwamba familia ya Diamond Platnumz ndio chanzo kikubwa sana kilichopelekea yeye pamoja na Diamond Platnumz waachane. Sasa sisi wa Tanzania tuna picha moja tu kwamba Tanasha pamoja na mama mzazi wa Diamond Platnumz wana ugomvi na vitu kama hivyo, na hawakuongea zaidi ya miaka miwili. Lakini sasa hivi kuna jambo ambalo linaendelea, na jambo hili linaashiria kabisa kwamba Tanasha pamoja na mama mzazi wa Diamond Platnumz sasa hivi mambo ni shwari kabisa. Kwanza kabisa tumeanza kushuhudia kwamba Diamond na Tanasha mambo yao yapo shwari. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Naseeb Junior amemfollow Diamond Platnumz sasa hivi, na hii account anaiendesha Tanasha Donna. Hivyo ni moja kwa moja kwamba Tanasha amekubali kurudiana na kuweka mambo sawa kabisa na Diamond Platnumz, na sasa hivi inasemekana kwamba Tanasha Donna yuko Tanzania, na kitu ambacho kinatufanya tuamini kwamba Tanasha Donna yuko Tanzania pale nyumbani kwa Diamond Platnumz. Ukimfuatilia huyu kijana anaitwa Noel, mara kwa mara huwa anakuwa na Tanasha Donna akija Tanzania. Noel amekuwa akishinda kwa Diamond Platnumz mara kwa mara, hivyo hii inaashiria kwamba Noel yupo pale kwa msanii Diamond Platnumz kwa ajili ya kupiga stories hapa na pale na Tanasha Donna, na hii inaashiria kabisa kwamba Tanasha Donna yuko nyumbani kwa Diamond Platnumz. Na ukizingatia kuna picha moja ambayo Tanasha alionekana siku ya juzi, kama sikosei, ilikuwa ni Jumapili jioni, alipigwa picha kwa nyuma akiwa nyumbani kwa Diamond Platnumz. Sasa hili ni wazi kabisa kwamba Tanasha Donna analala pale nyumbani kwa Diamond Platnumz. Sasa kuna kitu kingine kizuri zaidi kuhusiana na Tanasha Donna pamoja na mama mzazi wa Diamond Platnumz. Kama Tanasha Donna analala nyumbani kwa Diamond Platnumz na mama mzazi wa Diamond sasa hivi anaonekana kushinda hapo mara kwa mara, lakini pia kuna video ambayo ameposti asubuhi kabisa kuashiria kwamba amelala hapo nyumbani kwa Diamond Platnumz. Sasa hii inaashiria kwamba Tanasha na mama mzazi wa Diamond Platnumz wanalala nyumba moja, na hivyo inaashiria kabisa kwamba sasa hivi wamepatana na ni marafiki wakubwa kabisa. Hili ni jambo ambalo tulisubiri kwa hamu sana, kwa sababu Tanasha sasa hivi kwa asilimia kubwa sana vithibitisho ni vingi sana, inaashiria kwamba yupo nyumbani kwa Diamond Platnumz, anaamka pale na analala pale. At the same time pia mama Diamond Platnumz, kwa sababu mjukuu wake yupo pale, na yeye anaamua kulala nyumbani kwa Diamond Platnumz, na hii inaonyesha kabisa kwamba watu hawa sasa hivi mambo yao ni shwari na wamepatana na wanaendelea vizuri kabisa kama mtu na mkwe wake. Asante sana. Story ni nyingi sana ambazo zinaendelea sasa hivi, lakini tunashukuru Mungu na kuona kwamba Tanasha Donna amekuwa vizuri kabisa na familia ya Diamond Platnumz na mambo yanazidi kupendeza na kunoga zaidi. Asante sana, naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Cha muhimu ni kusubscribe na kuminya alama kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na story mbalimbali.